Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam, lakini vile vile yaliyotokea nje ya jiji la Dar es Salaam. Jina langu ni Amina Chekanae na tunaanza na muktasari wake. Chama cha Wananchi CUF kimetoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa watu waliopoteza maisha yao pamoja na majeruhi katika tukio lililohusishwa na ugaidi lililotokea hivi karibuni mkoani Arusha. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imeliomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujadili na kisha kuidhinisha bajeti ya zaidi ya shilingi milioni 750 kwa mwaka wa fedha 2013-2014 ili kuboresha sekta ya afya nchini. Chama cha Wananchi CUF kimetoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa watu waliopoteza maisha yao pamoja na majeruhi katika tukio lililohusishwa na ugaidi lililotokea hivi karibuni mkoani Arusha, ambapo kitu kinachohusishwa kuwa ni bomu kilirushwa katika parokia mpya ya Olasiti jijini Arusha. Salamu hizo zimetolewa na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba na kusema kuwa chama chake kimesikitishwa na kukasirishwa na kitendo hicho ambacho amesema ni cha kigaidi. Amesema chama cha CUF kinaungana na Watanzania wote kwa pamoja katika kulaani kitendo hicho kilichogharimu maisha ya watu wawili na wengine kadhaa kujeruhiwa.
CUF chama cha wananchi tumeshtushwa, kusikitishwa na kukasirishwa sana na tukio hili ambalo lina nia mbaya ya kuchochea moto wa hisia za udini miongoni mwa Watanzania. CUF tunatoa pole za dhati kwa waathirika wote wa tukio hili, waliopotelewa na ndugu zao na wote waliojeruhiwa. Mwenyezi Mungu awasaidie wapone haraka waweze kuendelea na shughuli zao za kujenga maisha yao. Tunatoa pole nyingi sana kwa Kanisa Katoliki nchini, hasa kwa Askofu Lebulu wa Arusha na balozi wa Papa nchini Tanzania Askofu Francisco Padilla kwa msukosuko waliopata wakati wa mlipuko huo. Wakati mlipuko huo unatokea siku ya Jumapili, mimi nilikuwa Mwanza nikiendelea na harakati za kuelimisha na kujifunza toka kwa umma wa Watanzania kuhusu ajenda ya maendeleo kwa wote, Agenda for Inclusive Development, ambayo inajikita na inaweza tu kutekelezwa ikiwa patakuwa na amani na utulivu wa kweli katika nchi yetu. Katika mkutano wa hadhara tuliofanya mjini Mwanza, nililaani vikali tukio hili la kinyama na kuwapa pole wafiwa na waliojeruhiwa, waumini na viongozi wa Kanisa Katoliki waliokuwa wanahudhuria misa katika kanisa la Mtakatifu Josefu Mfanyakazi. Waliohudhuria mkutano wetu pale Mwanza walisimama kimya kwa dakika moja kuwaombea waliofariki na kumuomba Mungu awasaidie kupona haraka waliojeruhiwa. Baada ya kupata taarifa ya kitendo hiki kiovu, viongozi wa CUF tulishauriana na kukubaliana kuwa katibu mkuu wa chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar, ambaye wakati huo alikuwa Singida kwa ziara, asitishe shughuli na aende Arusha kuwapa pole na kuwafariji wafiwa, majeruhi, waumini na viongozi wa kanisa Katoliki. Tarehe 7 Mei, Maalim Seif alienda katika kanisa la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi kuona eneo lililorushiwa bomu. Alionana na kuwapa pole na kuwafariji Baba Askofu Josephat Lebulu, askofu mkuu wa jimbo la Arusha, na balozi wa Vatican na mwakilishi wa Papa hapa nchini Tanzania, Askofu Mkuu Francisco Montecillo Padilla. Maalim pia alienda kuwapa pole majeruhi katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru. CUF chama cha wananchi kinaitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina na kuwa wazi katika kutoa taarifa kwa wananchi ambao wanataka kujua Lengo na nia ya wapangaji na waandaaji wa matukio haya. Serikali itoe maelezo yanayojitosheleza kuhusu hatua madhubuti zinazo onesha kubaini chanzo cha tatizo na suluhisho la muda mrefu.
Mtazamaji, na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo bunge linaendelea na kikao chake cha 11 mkutano wa 21, ambapo leo hii Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imeliomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge kujadili na kisha kuidhinisha bajeti ya zaidi ya shilingi milioni 750 kwa mwaka wa fedha 2013-2014 ili kuboresha sekta ya afya nchini. Akisoma bajeti ya wizara husika, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hussein Mwinyi amesema bajeti hiyo imetoa vipaumbele katika mkakati wa serikali katika kutokomeza malaria, afya ya mama na mtoto, kutokomeza kifua kikuu pamoja na kupiga vita ugonjwa wa ukoma, ambapo amesema fedha hizo zitatumika kwa ajili ya kufanyia shughuli hizo.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2012-13 Wizara kwa kushirikiana na wadau wa Mfuko wa Dunia wa Udhibiti wa Magonjwa ya Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria iliendelea na ujenzi wa nyumba 90 za watumishi katika mikoa ya Mtwara na Rukwa. Ujenzi wa nyumba hizi unalenga kuwavutia watumishi kwenda na kubaki katika vituo vilivyoko maeneo ya pembezoni. Aidha, Wizara kwa kushirikiana na wadau ilijenga madarasa na mabweni katika vyuo vya afya vya Sant Bakhita, Bagamoyo, Mtwara na Chuo Kikuu cha Herbert Kairuki. Ujenzi huo utaongeza idadi ya wanafunzi watakaodahiliwa kutoka 552 hadi wanafunzi 1613. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2013-14 Wizara itaendelea kutekeleza majukumu yake ili kuboresha huduma za afya kwa kuzingatia vipaumbele vifuatavyo. Kwanza, kuimarisha ubora na upatikanaji wa huduma za afya na ustawi wa jamii kwa kuimarisha vituo vya kutolea huduma, ujenzi na ukarabati wa miundombinu pamoja na kuimarisha mfumo wa rufaa. Pili, kuendelea na utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya afya ya msingi pamoja na kuimarisha jitihada zinazolenga kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Tatu, kuimarisha huduma za tiba, matunzo na mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza na kuhamasisha wananchi kujiunga na huduma za bima ya afya. Na nne, kuongeza upatikanaji wa rasilimali watu katika sekta ya afya na ustawi wa jamii kwa kuimarisha vyuo vya mafunzo. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2013-14 Wizara inaomba kiasi cha shilingi 282 bilioni 573 milioni 534 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi 169 bilioni 849 milioni 675 elfu zinaombwa kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii na taasisi zilizo chini yake, na kiasi cha shilingi 112 bilioni 723 milioni 859 elfu kinaombwa kwa ajili ya matumizi mengineyo.
Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya huduma za maendeleo ya jamii Bwana Ali Juma Haji, ameitaka serikali kukamilisha bajeti iliyopitishwa bungeni kwa mwaka uliopita ili kuhakikisha huduma za kijamii zinaendelea kutolewa kama zilivyopangwa.
Mheshimiwa Spika, katika kujadili taarifa ya mrejesho wa utekelezaji wa mapendekezo ya kamati katika bajeti ya wizara ya mwaka wa fedha 2013, kamati ilibaini kuwa bado kuna maeneo yanayohitaji kufanyiwa kazi mapema iwezekanavyo. Maeneo hayo ni pamoja na: kwanza, utolewaji wa huduma ya afya ya mama mtoto kwa ufanisi zaidi ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Pili, uimarishaji wa vyanzo vya ndani vya mapato katika taasisi za Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Tatu, uboreshaji na utendaji kazi wa bohari kuu ya dawa MSD, hususan katika eneo la usambazaji dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwenye vituo vya afya nchini. Nne, utaratibu wa kutambua mahitaji ya muda mrefu ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa nchi nzima ili kupunguza urasimu wa utekelezaji wa jukumu hilo la MSD. Mheshimiwa